Okay, Bwana Yesu asifiwe mahali popote mnatazama. Mungu awabariki sana na watende mema. Huyu ni Apostle Geoffrey. Kuna mambo ambayo katika rohoni watu ambao wameyafanyia kama kuwa mchezo. Unakuta mtu anamwongelesha mtu ama anahubiri Injili. Akishahubiri Injili anaanza kumuuliza ni kweli ama ni uongo. Ni thibitisho gani ambapo tuko nayo tunaweza uliza Mungu mtu ni ukweli ama ni uongo? Unapoona mtu yote anasema yeye ni nabii, anasema kwamba ni ukweli ama ni uongo. Maana umeshindwa jibu la kumjibu, imebidi umwambie ni ukweli, maana hautasema ni uongo kwa sababu unaogopa kuaibisha yule mtu. Semeni ukweli na ukweli itakuweka huru. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani imekuwa injili ya siku hizi imegeuka, imekuwa sasa kila mmoja amekuwa nabii. Yule alikuwa mchungaji, alikuwa mhubiri, sasa hivi amekuwa yeye pia ni nabii. Mpaka nashangaa kwamba walimu walienda wapi? Wachungaji walienda wapi? Sasa leo hii kila mchungaji amegeuka, amejiita yeye ni nabii, anasema kwamba ninaweza kukutabiria, I can prophesy. But leo nataka niwaambie kwamba kwenye mikono yetu tumebeba wachungaji. Mikono hii tumebeba wachungaji. Kidole ya kwanza ni mwalimu. Unapomwangalia mwalimu, kazi yake ni kufundisha, na atakapofundisha mambo haya anayafundisha kwa utaratibu. Anaweza fanya mambo na Bible study. Namba 2, unamkuta ni mchungaji. Mchungaji ambaye anachunga kondoo na kila wakati anazichunga ili kondoo zisije zikapotea. Ikipotea mmoja kwa 99 atairudia. Huyu ndiye mchungaji, kazi yake ni kuzichunga. Huyu ambao unamuona ni evangelist, ni mrefu kuliko wengine. Evangelist kazi yake ni kutembea, ni kwenda kila border. Inaitwa cross the borders. Unatembea, unahubiri injili, anaitwa evangelist. Huyu evangelist hii kazi ndio yake. Na evangelist ni mkali sana. Saa nyingine napokuelezea leo hii. Huyu unamuona hapa ni nabii. Nabii anaweza tabiri mambo yakose kufanyika. Sio wote wanatabiri yanafanyika. Kwa hivyo wote wanatimiza maandiko. Nabii anaweza kuambia kitu kisifanyike, ama nabii anaweza kuambia kitu na kifanyike. Au manabii wanakuambia kitu kinafanyika, wana wito. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu ambao wanaweza kukuambia leo ambapo kama hawa nabii anaweza ona mambo yako mpaka yenye ulikula jana, lakini nabii hataweza kusimamisha, lakini hakuna uwezo wa kukuambia kila kitu. Huyu unamuona hapa ni mtume na pia ni nabii. Mtume sasa ndio kila kitu, amefunga hivi. Mtume amewafunga wote. Amewafunga wote. Mtume anaweza tabiri, anaweza kuwa mwalimu, mtume anaweza hubiri injili, mtume anaweza kuwa evangelist, mtume anaweza kuwa nabii. Na mtume amepewa kazi yote, ndio maana unaona yeye ni mfupi na kazi yake ni hiyo. Lakini siku hizi watu wengi wameacha injili ya kweli, wamefuata injili ambapo si injili za ukweli. Mtu unamkuta yeye kazi yake ako pale mtandaoni anaanza kuambia watu I prophesy to you. Yes, of course there is a prophecy, lakini mambo tumeyafanya leo hii mengi yao hayapo kwenye rohoni wa Mungu. Mengi yao yako kwenye ulimwengu wa kiroho. Ndipo watu ambao wameongea wamefika mahali unakuta dada ameitwa, yeye amejiita sasa yeye ni nabii. Anatabiria watu kwenye mtandaoni, sana sana TikTok. Anakuambia kwamba dada, ninaona mambo yako hivi na hivi na hivi. Dada, naona hivi na hivi na hivi. Dada anasema amenyamaza. Anamuuliza dada, niambie ni kweli ama ni uongo? Dada kwa sababu ya ile mambo ambayo anaangalia kwamba anaweza aibisha nabii, anamwambia ni kweli, na kumbe lile jambo si kweli. Wacha nikwambie leo jambo la kweli linavutia. Yule mtu anakuambia hapo ni kweli, mtumishi wa Mungu, huyo nabii ni wa kweli, maana yeye ndiye amekwambia. Na nabii mwingine ni anakuuliza unaishi wapi? Unakaa wapi? Unatoka wapi? Huyo ni nabii wa wapi akuuliza hivyo? Anaweza jua, anaweza stahili kujua mahali umetoka ama kile ambacho unakifanya. Huyo ndio nabii. Watu wengi tuache kuiga manabii. Kama we ni mchungaji, hubiri injili. Na waimbaji tuache kuiga wanabii, tukapate kuwa waimbaji, tutawalete kwa uimbaji, tutawahubiria kwa uimbaji na watakuja kwa uimbaji. Usiwaambie kwamba unajua kutabiri, maana kutabiri ni ngumu sana. Biblia inasema kwamba katika Mathayo 24:24, jihadhari, siku za mwisho patatokea manabii wa uongo, na wote watasema mambo ya ajabu na watatabiri mambo ya ajabu, mpaka wale wateule watawacha kweli, watafuata ile unabii za uongo. Kwa hivyo yote utakapoyaona yanafanyika, jua ya kwamba wanatimiza maandiko. Usihukumu, usije ukahukumiwe.
Maana wewe utakapohukumu pia utahukumiwa. Kwa hivyo usihukumu usije ukahukumiwa. Mtume Geoffrey nasema kwamba mambo haya ninayoongea kwa sababu ni mambo ambayo watumishi wa Mungu wengi wamewacha neno, leo hii wanaanza kusema wao ni manabii. Mwanangu, Mungu alipeana vibali tofauti, akapeana kila moja kazi yake, na akapeana kwa mtume akasema, enendeni ukafukuze pepo kwa jina langu. Na leo nimekuja nikwambia kwamba fukuzeni pepo kwa jina la Yesu Kristo, sio kwa jina la mwanadamu, sio kumwabudu mwanadamu. Mwanangu, usije ukaniabudu mimi. Jaribu ukuwe mwana wa madhabahu. Kama mimi ni Mtume Geoffrey, jaribu ukuwe mwana wa madhabahu. Ukiwa mwana wa madhabahu, utakapogonjeka madhabahu yatakupigania. Utakapokuwa na shida, madhabahu yatakupigania. Leo hii nasema kwamba nimeombea watu nikijua kwamba Mungu amewaponya. Na utawajua watu kwa maana wameponya watu. Leo hii hata mtu asimame amharibie Geoffrey jina. Kuna mtu Geoffrey alimwombea alikuwa atembei. Kuna mtu Geoffrey alikuwa amemwombea aongei. Kuna mtu Geoffrey aliombea akafufuka. Kuna mtu Geoffrey alitoa ICU. Kama vile nilipomtoa yule dada alikuwa anaitwa jina lake yule dada ambaye alikuwa ICU, alikuwa anaangua akikufa, Mungu akanitumia nikaenda nikamtoa ICU, Mama Lucy. Na vile nilipomtoa Mama Lucy, kuna mambo ambayo watu wa Mungu mnaweza kuwa mnafikiria ubaya, lakini Yesu akanituma akaniambia, enendeni uwakomboe. Leo my history nimekuwa nikiwaambia kila wakati, niliitwa nikaitika. Mimi sikuitwa na mtu yote, lakini leo nimewaambia kwamba jadhari na manabii wa uongo na watabiri wako duniani, ili ndiposa tukapata. Leo hii tungekuwa na support, tungekuwa mbali, lakini support sisi tunamuita Yesu atupe support mwenyewe. Hatutaki nguvu za giza, hatutaki nguvu za maarufu ya ushetani, no. Nataka Yesu ajidhihirishe mwenyewe na akapate kufanya kazi kama yeye mwenyewe. And may God bless you wherever you watch me. Leo ninawaambia kwamba mkapate kujua kile ninawaambia, kuna manabii na kuna tunabii. Manabii wanakuuliza ni kweli ama kama sasa nilienda kwenye TikTok nikaona mama moja anasema, anauliza mtu, ninaona ulitabiriwa, naona mambo yako hayakuwa sawa. Nani kakwambia haikuwa sawa? Mungu alijidhihirisha na akayafanya. Kwa hivyo leo sijakwambia usimame na kanisa na pesa, na sijakwambia usimame na mtu na pesa, lakini imani yako ikupeleke to your destiny. And let Almighty God cover you by the blood of Jesus Christ. Wherever you watch me, this Apostle Geoffrey, I love you so much. Kila siku nitakuwa nawaletea mambo yanapotendeka kwa manabii wa uongo na wanaouliza ni kweli ama si kweli. Unapoona nabii amekuuliza ni kweli ama si kweli, toroka hiyo live ama tokeni hapo. Kwa nini akuuliza ni kweli ama si kweli? Unajua ni kweli, wewe mwenyewe utajibu. May the Lord bless you na Mungu awabariki kila wakati pamoja na wewe.